Piga mdogo wangu. Kwenye biashara yako nimetoka, mbona unapiga mdogo wangu?
Avelina,
Be mama.
mi natoka naenda kazini.
Mimi sio dada yako wewe kaka, naomba ujiheshimu sawa?
Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa, ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu. Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa, ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi.
Vipi? Sehemu ya biashara amka.
Mara ndugu atakuja
Wa, toka, hii ni sehemu ya biashara babu. Vipi mbona mna kwenye biashara ya mtu? Hii ni ofisi.
mdogo wangu.
Au ndio wezi nyewe? Toka! Ni mnaleta mikosi kwenye biashara ya watu, toka. Sio sehemu ya kulala hapa, ni ofisi ya mtu wewe.
Sawa kaka, sisi tumeshakuelewa.
Haya, nenda, nenda.
Haya basi kaka.
Wewe ni hapa shida hizo.
Kaka, nimekuelewa, nimekuheshimu kaka.
Nini? Hiyo ofisi nimekwambia. Toka hapa, vipi toka. Toka.
Nimekuheshimu kaka, nimekuheshimu.
Kwa nini sasa? Kwa nini wewe?
Lakini kwa mdogo wangu, siku nyingine usije ukacheza na mdogo wangu. Mdogo wangu ndo maisha yangu.
Toka hapa, hapa sasa sehemu ya mdogo wako.
Hata kama kwani si nimetoka?
Toka kwenye biashara yangu, toka.
Si nimetoka?
Toka.
Si nimetoka? Sikia nikwambie kaka.
Mdogo wangu.
Sio mpige mdogo wangu. Kaka nakwambiaje bro? Yaani usije ukacheza na mdogo, usije ukacheza na mdogo wangu bro. Wewe.
Hii biashara sio sehemu pa kulala. Hii biashara ya mtu. Tasha mteme msagani uwe.
Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa, ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu atakuja majonzi, mdogo wangu. Hii dunia.
Avelina, mi natoka naenda kazini.
Abe mama.
Ukimaliza kufagia fagia unachukua ndoo unafuata maji.
Sawa mama.
Sawa. Avelina,
Be.
sasa hivi naondoka na nimekuachia kazi. Nikute hujafanya, mimi na wewe tutajuana.
Ii mama.
Siombei mabaya waromfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu atakutia majonzi, mdogo wangu. Hii dunia ina watu na viatu, la so saizi yetu. Mdogo wangu, siombei mabaya waromfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia bwana inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu atakutia majonzi, mdogo wangu. Hii dunia ina watu na viatu, la so saizi yetu. Mdogo wangu, sisemi sana nkakufuru, shida tumumbiwa watu,
Niwahudumie chakula gani?
Dada, una chakula gani?
Nina wali maharage, ugali samaki, kuna kuku. Sijui niwape chakula gani?
Dada, tusaidie tu wali wa kuku.
Wali maharage.
Eh, wali maharage.
na kuna wengine zinawatuma kufanya maovu, kuna wengine na wasukuma kuwakumbuka ndugu. Shida na tuvunje mali na kosa amani ya shida na tuvunje mali na kosa amani ya mdogo wangu. Sisemi sana nkakufuru, shida tumumbiwa watu, japo zinatuvunje mali na kosa amani ya maana zinatuvunje mali na kosa amani ya na kuna wengine zinawatuma kufanya maovu, kuna wengine na wasukuma kuwakumbuka ndugu. Shida na tuvunje mali na kosa amani ya shida na tuvunje mali na kosa amani ya.
We kaka wewe. Hebu naomba usimame hapo. We kaka wewe. We kaka, hela yangu. Unanishangaa nini? Naomba hela yangu. We vipi?
Sawa dada.
Dada yako nani hapa? Nataka hela yangu.
Dada.
Kaka, naomba hela yangu.
Dada.
Mimi sio dada wewe kaka, naomba ujiheshimu sawa? Naomba pesa yangu, fanya haraka.
Dada nisikilize japo.
Naomba hela basi, mpuzi nini? Leta hela.
Dada naomba hata dakika moja tu dada yangu.
Dakika moja ya kazi gani?
Nisikilize dada, mimi na mdogo wangu hapa sasa alikuwa na njaa.
Haya, ongea haraka na kwa hiyo.
Alikuwa na njaa ikaona nipite hotelini apate chakula dada, tuhurumie basi.
Unajielewa unachokizungumza wewe kaka wewe?
Dada.
Hapa ni shirika la msaada au?
Hapana dada.
Ila naomba pesa yangu kaka, naomba hela yangu. Fanya haraka, naomba hela yangu.
Dada.
Kaka, naomba hela yangu.
Dada tusamee basi.
Sio dada yako, mimi sina ukona maskini kama. Naomba pesa yangu, nadhani mtaji anipa baba yako au?
Najua
Nataka pesa yangu. Nataka hela yangu.
dada sa.
Zini, nikufundisha adabu.
Siombei mabaya waromfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila mpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara